Binti aliyezaliwa, kukulia na kusoma kijijini, ndoto yake ni kuwa mhandisi. Familia yake na kipato cha wastani. Wazazi wake wote ni wafanyabiashara wadogo wa mchele Kyela vijijini.
Nilipohitimu kidato cha nne, ndoto yangu ilikuwa ni kusomea injinia, yani nikuwa injinia. Nika apply chuo cha MUST, nilipo apply chuo cha MUST, nika apply course ya Biomedical Equipment Engineering.
Mungu amempa nuru ya kufika elimu ya chuo. Kisha serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ikampatia mkopo wa kugharamia masomo yake ya uhandisi wa vifaa tiba.
Pia mkopo kwangu umefanyika kama ni mkombozi, na pia katika familia yangu kumsomesha mdogo wangu asome katika mazingira mazuri kuliko ningesingepata mkopo, huenda hata mdogo wangu angesimama nisubiri mpaka mimi nimalize ndipo yeye aanze kusoma.
Baba yake si mwongeaji sana, lakini neno shukrani halimshindi kulitamka.
Mama amenisaidia sana. Kwanza namshukuru sana kwa maamuzi yake ya kutusaidia sisi walala hoi wa kwenye biashara ndogo ndogo. Msaidia, namuomba Mungu tumsaidie na aendelee kuishi mpaka hata nani rais aendelee tena pate tena aendelee. Mimi namuombea hata miaka inayokuja 2025 aendelee.
Mama Yuko Kazini.